Wagara Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.
Naam, ni Sabesi Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mm. Yes.
Huko uliko vipi ndugu yangu? Maana sisi huku tuliko
Ah.
tupo kama tupo, lakini tulikuwepo tuko tokako, au tunasema tu ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago.
Mm.
Lakini amani hiyo ipo katika baadhi ya maeneo, sehemu kubwa ya dunia amani hiyo hakuna.
Yeah.
Ndugu yangu Sabesi Mwakilembe, amani hiyo hakuna kwa sababu tu ya uwepo wa Marekani kwa kwake taifa kubwa duniani kumesababisha majanga mengi sana,
Mm. Yeah.
majanga mengi sana, watu wengi sana wamekufa, njaa, magonjwa na ukosefu wa utulivu wa amani kwa mataifa mengi, kama unajua mwenyewe Afghanistan hiyo miaka karibia 30, 40, miaka 40 Afghanistan hakuna amani.
Mm. Mm. Mm.
Yote hiyo ni kwa sababu tu ya Marekani.
Mhm.
Angalia upande wa Syria pale, tunazungumzia miaka sasa hivi tangu mwaka 2008, 2009 mpaka sasa hivi tunavyoongea, Syria yote basi hiyo hakuna amani mpaka sasa hivi, hakuna amani.
Mm.
Hiyo yote ni kwa sababu ya Marekani kutaka kuendesha dunia kama vile ni ya kwake, ambayo kama vile dunia anaifanya kama vile ni mali ya urithi ambayo alipewa na babu yake.
Mhm.
Angalia upande wa Libya, Libya imegeuka kuwa lango la walanguzi, yaani lango la wauni. Tangu mwaka 2010 mpaka sasa hivi tunavyoongea, nchi ya Libya ambayo wanapata umeme bure, mambo ya afya bure, elimu bure, barabara bure, kila kitu bure, lakini leo hii Libya lango la walanguzi, biashara utumwa ndio iko pale, magaidi ndio wako pale, vikosi vya dunia viko pale. Mpaka leo hii Libya imechakazwa chaka haifai.
Mm.
Yote hiyo kwa sababu tu ndugu yangu ya Marekani. Sasa hivi ukiangalia hata upande wa huko wapi huko nchini Ukraine, Ukraine anamtumia yani Marekani anatumika sababu mgogoro wa Ukraine tangu mwaka 2010, 2010, 2014 pale ambapo walipomuondoa kiongozi aliyekuwa amechaguliwa kidemokrasia. Nani naitwa yule Victor nani?
Mm. Mm.
Victor Yanukovych.
Yanukovych.
Ambaye alitoka kidemokrasia. Aka CIA wakaingia pale wakampindua, wakampachika Poroshenko kibaraka wao mwenyewe. Mwisho wa siku kumekuwa na ukosefu na kulipiza kisasi hivyo, mwisho wa siku Crimea ikawa imechukuliwa na Wagner mwaka 2014 huo huo, na ndege zingine zikatunguliwa juu kwa juu, Malaysian Airlines ikapigwa juu kwa juu na baadhi na waasi juu kwa juu, isijulikane ilikwenda.
Mm.
Yote kwa sababu tu ya Marekani. Bado mgogoro wa Ukraine ambao wengi walifikiri ungeisha mwaka jana, kwamba ungeshaisha, wangezungumza. Wengi walifikiri ungeisha mwezi wa 3, wa 4, wa 5, kwa sababu ya mazungumzo ambayo yanafanyika, baadhi ya watu wenye nia njema wala basi, ili kuepusha mengine, jamani, tuzungumze, mbona mambo yanaepukika mambo.
Mm.
Lakini pengine Mwakilembe kama alivyozungumza Rais wa Belarus ya kwamba mgogoro huu wa Ukraine ulikuwa unaepukika kama tu mazungumzo yangefanyika mwaka 2014.
Mm.
Na pia vile vile kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Urusi angevamia 2014 hivi tunavyoongea tusingekuwa na Ukraine tena hii ambayo unaisikia sasa hivi. Kwa bado Mwakilembe huko duniani huko ama huko nchini Ukraine bado mambo ni mpekeche pekeche. Kuna kwamba ndugu yangu Asmani kutoka huko Mwanza na ndugu zangu kutoka huko Zanzibar nakwambia Tanga, labda mambo ni zigili zigili, mambo ni zigili zigili huko upande wa pili, ndugu yangu Mwakilembe.
Mhm.
Lakini Vladimir Putin aliwaonya mwaka jana kwamba wawe makini, yaani waache kabisa, waache kuingilia, mgogoro huu wa Urusi.
Mm.
Waliwaonya kila mtu aliyesikia, wengi waliziba masikio yao wakavaa miwani ambao mwisho siku basi majuto ni mjukuu, kipigo cha mbwa kinaendelea huko nchini Ukraine, ndugu yangu Mwakilembe. Vipi huko?
Ah, huku tupo. Huku tupo bwana, sisi huku hadithi ni zile zile tu za mbwa kala mbwa. Hadithi ni zile zile tu za umeme, maji, afya. Umeme, maji, afya. Miaka sasa zaidi ya 60 Afrika hii imepata uhuru. Sasa uhuru huu hata mimi sijui ni uhuru wa namna gani, lakini ni umeme, maji, afya. Tukiongeza sana kabarabara. Tuachane na hayo, tuendelee tu huko huko, maana hasa huku hadithi ni zile zile, na sisi tunatamani kusikia vitu vipya kuhusiana na dunia inaenda namna gani. Sasa umesema kuwa Vladimir Putin aliwaonya hawa watu kuwa nyinyi msijaribu.
Ndio.
Na ninakumbuka wakati wanaendelea na ukorofi wao, Putin aliwahi kuongea akasema, mimi sio Waarabu. Kwa kama mmezoea Waarabu, mimi sio Mwarabu. Lakini hawa watu hawakusikia, na sasa hivi wameanza kulia, mama tunaomba utusamee, sijui baba tunaomba utusamee, bora tungemsikiliza mama tusingeenda kwenda kupigana na huyu bwana. Sasa je, kwa wewe unapoangalia mwelekeo wa hivi vita ni uko namna gani? Kwa sababu kuna watu wengine bado wako gizani, wanadhani kuwa Urusi inapigwa huko vitani. Sasa wewe unavyoangalia mwelekeo wa hivi vita unaendaje endaje?
Zelensky anapambana.
Mhm.
Zelensky anapambana au anapambania kombe.
Mhm.
Kwa sababu ameshapewa misaada ya kutosha na misaada hiyo bado haijamsaidia chochote kile, na mpaka sasa hivi zaidi ya wanajeshi 100,000 tangu mwezi wa 6 tarehe 4 alipoanza counter offensive wanavyoita wao, mchakato wa kuyakomboa majimbo yake manne.
Mm. Mm.
Anasema ni majimbo yake manne, anasema atayakomboa majimbo manne, na sasa atakomboa pia pamoja na Crimea pia ataikomboa. Ndivyo alivyozungumza yeye Volodymyr Zelensky.
Mhm.
Na jana Zelensky ameshambulia moja ya kambi kubwa ya kijeshi katika upande wa Crimea.
Jana. Mm.
Ameshambulia na baadhi ya maghala ya silaha kutoka upande wa Crimea.
Mhm.
Yes. Na kushinda jana juzi yake, Zelensky pia alishambulia nini?
Mm.
Moja ya uwanja wa ndege Moscow, pembeni kidogo mwa Moscow ulilipuliwa pia. Zelensky anajitahidi, anapambania kombe kwamba hataki kukubali kwamba Urusi taifa kubwa na anajaribu kutoa adhabu kwa staili ya kipekee.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kifupi ni kwamba kampeni ambayo inafanyika mwanzo ya kwamba Ukraine is winning, Ukraine is winning, kumbe Ukraine is not winning, Ukraine is very badly losing.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi Umoja wa Ulaya umeshafahamu kwamba Ukraine hawezi kushinda, na sio kwamba anashinda, anashindwa.
Mm.
Sio kwamba anashinda, anashindwa, labda kama anashinda na njaa.
Mm.
Kwa hiyo ni wazi kwamba anajaribu sana sana kupambana sana sana sana, lakini bado hali inaonekana kuwa ni tofauti kidogo.
Mhm.
Na Zelensky, Ukraine ikishinda vita dhidi ya Urusi, inakuwa taifa la pili lenye nguvu barani Ulaya, la pili lenye nguvu barani Ulaya.
Mm.
Na wakati huo huo, lakini atashindaje vita dhidi ya Urusi? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu Ishabesi Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, tumeona kwa miaka mingi hapa katikati tuliona kampeni kubwa ya Zelensky aliomba mwezi wa 8 mwaka jana, wa 6, wa 7, wa 5, wa 6, kwamba misaada anayopewa haitoshi.
Mm. Mhm. Mm.
Ndivyo Zelensky alivyokuwa analalamika, na kampeni yake ya Ulaya nzima, mara Ujerumani, mara Uingereza, mara Ufaransa, mara Italy, mara wapi, akidai kwamba misaada anayopewa haitoshi kwa sababu Urusi ni taifa kubwa, nipeni misaada ambayo inaendana na uwezo wa Urusi aliokuwa nao. Aliomba ndege za kivita, akaomba vifaru, akaomba magari ya kivita, akaomba mifumo ya ulinzi aongezewe, akaomba wanajeshi aongezewe, pamoja na mamluki waongezewe, pamoja na vikosi vyake vingine vichache, vingine vilienda Oklahoma Marekani, wengine Uingereza, wengine walienda Ujerumani, wengine Poland, kufundishwa mbinu za kivita kwa ajili ya kujiandaa na counter offensive ambayo ilikuwa imeanza mwezi wa 6 mwaka 2023 tarehe 4.
Mm.
Sasa walijitahidi sana wazungu wakampatia, kwa sababu kumbuka Bwana Putin yeye ameshakuwa ni adui yako, wakampatia wakiamini kwamba anaweza akashinda. Kwa walimpatia magari zaidi ya 3,000, walimpatia hivyo vifaru zaidi ya 400, walimpatia vifaru vya Challenger hivyo na vifaru vingine ambavyo havina maana, akampatia ndege chache. Hizo ndege za F-16 ndo zimeanza kwenda. Wamempatia wanajeshi mamluki, wamempatia risasi milioni 1 sijui na zaidi, walimpatia kila aina ya msaada ambao Zelensky alipewa, na mpaka mwezi wa 6 mwaka huu 2023 Zelensky alikuwa tayari ameshapewa aina 600 kwenda aina 700 ya silaha. Kwa ni kwamba Mwakilembe Zelensky ni moja ya mataifa makubwa yenye nguvu kijeshi duniani kwa aina ya silaha ambazo wanazo.
Mm.
Walimpatia mifumo ya ulinzi ya Patriots, mifumo ya ulinzi ya HIMARS waliendelea kumpatia, walimpatia mifumo ya ulinzi ya Storm Shadow walimpatia, lakini mifumo yote hiyo ya ulinzi Mwakilembe mpaka vinavyoongea na wewe, mingi imeteketezwa na moto na mingine imetekwa, imepelekwa Urusi kuwekwa katika sehemu ya kumbukumbu kama sehemu ya maonyesho kwa ajili ya watalii mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa safari hii sasa ni katika hiyo challenge ambayo zilipigwa huko, Na Abrams, main Challenger na Red Leopard ambao vilipigwa huko. Marekani alikuwa mwisho anasema kwamba yeye atapeleka Abrams katika msimu wa joto. Msimu wa joto unakaribia kuisha, sasa wameshaanza kuingia msimu wa baridi. Msimu wa baridi umeshaanza huko barani Ulaya. Sasa Marekani amekubali kupeleka Abrams ama Abrams ambao ni vifaru, wanasema wao ni moja ya vifaru bora kabisa duniani, vifaru ambavyo vina uwezo wa kushambulia kilomita 100, 200 mpaka 300 vya kisasa zaidi, ambao wanasema vina uwezo wa kuwasiliana na satellite, yani viko vizuri sana vifaru vya Abrams. Ndio vifaru tegemezi vinavyotegemewa taifa la Marekani na dunia kwa dunia inafahamu, yani sifa kede wa kede, sifa kede wa kede ambazo zilienda kwenye vifaru hivyo. Sasa Marekani alisafirisha baadhi ya vifaru kwenda Ujerumani, vile Poland, lakini sehemu muhimu ya vifaru hivyo waliondoa, zile sehemu muhimu walivyoondoa, wamepeleka kama vile makopo fulani, lakini sehemu muhimu wameziondoa. Ila sasa kauli ambayo imetoka jana na kauli ambayo ametoa huyu Lloyd Austin ambaye ni waziri wa mambo wa ulinzi nadhani, ndio wa Marekani, anasema kwamba tumepeleka vifaru nchini Ukraine, lakini chonde chonde. Sasa unashindwa kuelewa anamaanisha nini, ni kwamba amechanganyikiwa au amevurugwa. Tunaomba Urusi, tumepeleka vifaru nchini Ukraine vya Abrams, lakini chonde chonde tunaomba usije ukavilipua vifaru hivyo, usije ukavilipue. Sasa sijajua anaomba Urusi asilipue, yaani upeleke vifaru alafu visilipuliwe, wewe ni nani?
Ndo na mimi nitaka nikuulize kwa sababu hivyo vifaru havipelekwi kule kama matrekta ya kwenda kulima kule mashamba. Ni vifaru vinavyopelekwa vitani kwa ajili ya kupambana na Urusi. Alafu Lloyd Austin huyu waziri wa mambo ya nini ya ulinzi wa Marekani anaomba kuwa Urusi asivilipue hivyo vifaru kama alivyofanya kwenye Leopard 2 zile za Mjerumani. Maana ndio kauli aliyoiongea hiyo, kuwa tunaomba Putin asilipue hivi vifaru kama alivyolipua vile vifaru vya nini vya Leopard. Sasa swali, hivi vifaru Marekani amepeleka vikalime mashamba au amevipeleka vitani? Ukipeleka vitani unamuombaje adui tena asilipue wakati umempelekea Zelensky ili kwenda kupambana nao? Sasa, mimi hapo ndo nashindwa kuelewa kama unavyosema ni amechanganyikiwa maskini wa Mungu au ni nini? Kwa sababu nafikiri ni aibu, maana upeleke hivyo vifaru ambavyo naamini kabisa ni vifaru bora, alafu vifike pale vikaangwe tu hivi kama mtu anamwagia vitunguu kwenye mafuta. Ni aibu kwa taifa kama la Marekani. Nafikiri ndio maana ametanguliza hiyo kauli ya chonde chonde, tunaomba Putin, baba Putin, usilipue hivi vifaru.
Sasa anasema kwamba msilipue kama ulivyosema, yale ni matrekta
Ndo hapo sasa.
kama sasa.
Aha.
Ya, umesema wewe mwenyewe umesema yale ni matrekta, sasa asilipue, kwani yale ni matrekta anaenda kulima?
Ndo hapo sasa na mimi napojiuliza.
Na tangu lini matrekta yakalima uwanja wa vita?
Ehe.
Yaani kwamba tunaomba chonde chonde hivi vifaru kwa heshima iliyopo, usije ukavifanyia vifaru vya Abrams kama ulivyovifanyia vifaru vya Challenger na Leopard vya Ujerumani na Uingereza. Tunakuomba sana sana sana. Anazungumza hivyo waziri wa ulinzi wa taifa kubwa lenye uchumi mkubwa, maani Marekani, anaomba Urusi asivishambulie, kwamba Urusi you must have some respect, eh? You have some respect. Kwa tunaomba sana kwa heshima hivi vifaru usivilipue, yani kwa heshima. Basi unaona sasa umeanza nayo kutokupatikana. Ninauliza yale ni matrekta au ni vifaru?
Vile ni vifaru vimepelekwa uwanja wa vita kwenda kupigana vita. Sasa
Basi hamna shida, hamna shida, kipigo kipo pale pale, wajiandae tu kisaikolojia. Kama Abrams ni vifaru na sio matrekta, wajiandae kisaikolojia, kipigo cha mbwa kipo pale pale. Mimi ndugu yangu Maklema nikushukuru bwana.
Asante bwana, na mimi nakushukuru pia.
Haya, asante sana.
Haya.